Jina naitwa Haji Ambar Hamisi, ni makamu wa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Visiwani, ambao kwa sasa kwa mujibu wa vikao vyetu vya chama nina kaimu mwenyekiti wa taifa mpaka hapo baadaye. Kama mnavyofahamu, tarehe 10 mwezi wa Machi 2022 tulifanya kikao cha kamati kuu pale makao makuu Ilala, Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine ambayo kwa tuliyajadili, ilikuwa ni kuitisha halmashauri kuu ya taifa kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali ya ujenzi wa chama chetu. Tukawa na kikao kingine hapo katikati cha kamati kuu ya dharura ambayo ilikuwa ni kuangalia mambo ya shughuli za maneno maneno katika chama. Badala yake tukarudi katika kikao chetu cha kawaida cha halmashauri kuu ya tarehe 21 mwezi wa 5 2022. Pamoja na mambo mengi ambayo kwa tulijadiliana kwenye kikao hicho tarehe 21 2022 pale ukumbi wa Kurasini Salvation Army, kukaibuka hoja mbalimbali na tukajadili hali ya siasa ndani ya chama, na badala ya hapo chama kikatoa maazimio ya kumsimamisha Bwana James Mbatia kuwa mwenyekiti wa chama mpaka hapo mkutano mkuu wa chama utakapoitishwa mapema mwaka huu kuanzia tarehe za leo na kuendelea hapo katikati, na Mama Angelina Mtaiwa kuwa makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Tanzania Bara, naye pia tulimsimamisha. Pamoja na maazimio mengine, tuliazimia kuvunja baraza la wadhamini la chama kutokana na sababu mbalimbali zilizojitokeza katika mjadala wa kikao hicho. Pia kikao kilimwagiza katibu mkuu wa chama Mama Martha Chiomba kuvunja sekretariat ya chama na kuiunda upya. Baada ya kumaliza kikao hicho, tukazungumza na nyinyi waandishi wa habari, sisi tukaendelea na kikao, na badala yake tukatoka pale ofisini pale kwenye mkutano na kuelekea ofisi za chama. Tulipofika ofisi za chama tukakuta kwamba kuna mavurugu mengine yamejitokeza pale, mavurugu ambayo yaliandaliwa na aliokuwa mwenyekiti wetu ikiongozwa na Bwana Simbei aliokuwa katibu mwenezi wa chama chetu, kuchukua mawe na kutufukuza na kutuhatarishia amani. Kwa upendo na hekima Mungu aliyotujalia, tuliamua kuondoka katika eneo lile ili kutafuta utaratibu mwingine wa kurudi ofisini, ambao utaratibu huo mpaka sasa unaendelea, na wakati wowote kutoka sasa tunaweza kurudi ofisini kuendelea na kazi. Hiyo ilikuwa ni utangulizi wangu katika hiki kikao chetu hapa.
Kikubwa kingine ambacho kwa nataka nikizungumze ni kuhusu taarifa ambazo kwa tulizipata kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kupitia vyombo vyenu vya habari kwamba alifanya mkutano tarehe 30 ofisini kwake na ndugu James Mbatia na wenzake. Si tatizo kwa mwanachama yoyote kukutana na ofisi ya msajili au kukutana na msajili wa chama cha siasa, mwanachama wa chama cha siasa kukutana na msajili wa vyama akazungumzia mambo ya siasa, kwa sababu ndio sehemu yake. Lakini tulipata mshtuko kwamba huyu bwana Mbatia tayari sisi tulishamsimamisha, na tarehe 23 katibu mkuu wa NCCR Mageuzi alikusanya minutes zote za kikao cha tarehe 21 na kuzisubmit kwa msajili wa vyama, na tarehe 25 au 26 kama nakumbuka vizuri, msajili wa vyama alitoa tamko kwa kukitambua kikao chetu kwamba ni kikao halali. Sasa kilichotokea ni kwamba bwana Mbatia amekwenda kule na delegation yake ya kuzungumza na msajili. Hatujui kwa mantiki gani alikuwa anadhani, kwa sababu hatuwezi kumhoji kwa nini amekwenda, kwa sababu kanuni zinamruhusu yeye mwenyewe kwenda kuzungumza na msajili, kwa sababu ni utaratibu wa msajili wa vyama kuzungumza na wanachama wote. Lakini tatizo lilitokea kwa msajili ambapo kwa tunapata mashaka kwamba hata msajili amekuwa kimya, mazungumzo yake na bwana Mbatia hayajatoka katika jamii, tukajua kwamba wamezungumza nini, kwamba kwa ajili ya kutafuta reconciliation au kitu gani, au walikwenda kwa mantiki gani, hatufahamu. Lakini tukapata taarifa kwamba baada ya bwana Mbatia kufika pale, wakatangaza katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo magrupu yetu ya chama kwamba wao wamesharidhiana na msajili wa vyama na mambo yote yanaenda vizuri na wakati wowote wao watarudi ofisini. Sasa wasiwasi wetu kwamba msajili wa vyama asije akatumika kuwa double standard, kwa sababu mahakama kuu haiwezi kutengua hukumu ya mahakama kuu. Mahakama ya rufaa, mahakama ya mkoa haiwezi kutengua hukumu yake, ni lazima iende juu. Sasa tunapata wasiwasi kwamba ukimya umekuwa mzito sana, na sisi huku tunajiandaa kurudi ofisini, na msajili hajazungumza kwamba walizungumza nini na bwana Mbatia, na wakati wao bado wanajinata katika vyombo vya habari kwamba watarudi ofisini. Sasa tuna wasiwasi na msajili wa vyama vya siasa asije kuwa anataka kutumika sasa kutuchafua. Tunamwamini, lakini kama mwanadamu tunaanza kupata wasiwasi, kitu gani kinataka kufanyika, kitu gani kinaendelea hapo? Kwa sababu kama msajili alishatoa maamuzi, bwana Mbatia alikuwa asiende kwa msajili sasa, akakate rufaa huko juu kwa waziri husika au mtu yote ambaye kwa anaona kwamba anafaa. Lakini sasa kuna ukimya mkubwa, sasa tuna wasiwasi, turudi ofisini sisi au watarudi ofisini wao? Sasa tulikuwa tunatoa tahadhari kwa msajili wa vyama kwamba swala alilokwisha kuliamua si vizuri kuliingilia tena. Aache taratibu zetu za vyama zifanye kazi kama tulivyojiwekea kwenye taratibu za kikanuni, kisheria na kikatiba, kwamba mtu akishasimamishwa na kikao kilichomsimamisha anakata rufaa kwa kikao kinachofuata kikubwa yake. Kwa hiyo tulikuwa tunamwomba msajili amwache ndugu Mbatia ambaye kwa jana tu tumeshampatia mashtaka yake. Amwache ndugu Mbatia aje kwenye mkutano mkuu ajieleze, wajumbe wakiridhika watamwacha aendelee, Wakisema basi waliopo tutaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa tahadhari kwenye ofisi ya msajili wa vyama kwamba haya masuala ayaache. Sisi hatuna mgogoro, sisi tulichokifanya ni mabadiliko tena ya muda mpaka hapo wenye mamlaka mkutano mkuu utakapokuja kuamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tunamuomba sana msajili asimamie maamuzi yake aliyoyatoa na asije akaingilia kuja kutuchafulia chama. Kwa leo nilikuwa nataka nitoe tu taarifa hiyo, sina taarifa kubwa sana ambayo kwa nimeiandaa. Nyingine nitawapa kwenye karatasi mtasoma.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.